Bwana, pia hapa baada ya kumaliza mchezo dakika 90 kuwa zimetamatika hapa katika uwanja wa Singida, uwanja wa Riti wao wanapenda kuuita hivyo. Dakika 90 zinamweka mwananchi kwenye fainali mbili za kihistoria ambazo Singida kama walivutavuta bomba hivi. Leo hatuja kuona na ule njiwa wako. Mazingira yapo umemtengenezea kwenye fainali hizi mbili.
Kama unavyojua mzee wa njiwa anakofika katika sehemu yote hakuharibiki kitu chochote. Na hii mechi ilikuwa ni ngumu kuliko watu wanavyokuwa wanakumbuka au walivyokuwa wakitarajia, si unaona vizuri. Si mimi nimesafiri mechi kuja hapa, mechi ilikuwa ni tight. Mimi nikamwambia mtu huenda tukaenda mpaka kwenye tukacheza, ikarudi ikapigwa 30 mpaka mwisho, tukaenda kwenye matuta, mtu akaamini akasema Singida kawaida, nikamwambia hamna, sio hivyo. Watu unaona juzi tulitoka kuwafunga vile, isingekuwa ni mechi ya nini ya kawaida, lakini yote kwa yote alhamdulillah tumeweza kushinda. Kama unavyojua shabiki siku zote anapendaga tokeo moja, hapo kwa mengine anakuja ni matatu, lakini sisi huwa siku zote tunapendaga tokeo moja ambalo ni kushinda. Sasa hivi unaona sisi tunarudi Dar es Salaam tumeshafurahi. Yeah.
Unarudi sasa kujiandaa na fainali mbili. Fainali ya kwanza ni michuano ya kimataifa ambayo ndio inaimbwa kuzidi hata fainali hii nyingine. Umejiandaaje ndugu yangu?
Tumejiandaa vizuri kwa sababu kitu kinachoweza kana kukupa confidence ya kuzidi kujiamini ni kuwa na wachezaji bora na quality bora ya wachezaji. Ukishamaliza kuwa na kitu kama hicho, mambo yote unaona ni mepesi. Kwa mfano, ukija kuona kama leo uliona kwamba wachezaji walioanza first 11 walikuwa wako chini katika kiwango chao, lakini sabu ya Nabi ikaja utupa majibu. Kwa hiyo unajua ni swala la muda hilo jambo hilo. Na kitu kingine ambacho nawezekana kuambia Tanzania, sisi tunajua kwamba kombe hili ni swala la muda, lazima ufuate utaratibu. Lakini kombe mpaka sasa hivi liko Tanzania, hilo limeshaisha. Naam.
Mzee wa Njiwa, kwa mara ya kwanza unaandika historia, unashuhudia fainali mbili huku ukiwa umebeba ubingwa wa ligi kuu. Ni kipi ambacho ukipata nafasi ya kukaa na wajukuu zako utawasimulia kuhusiana na Yanga hii?
Kwanza kabla sijaenda wajukuu kuhadisia Yanga hii, kwanza nitaanza kuhadisia wajukuu wangu kwamba kuwepo kuna mshambuliaji mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele. Na nitaendelea mbali sana kuhadisia wajukuu wangu kwamba huyu mtu alikuwepo ni ndoto inayotisha. Ilikuwepo ni ndoto inayotisha kwa mabeki ambao kila ikiwepo kama kuna siku tatu mbele kuja kucheza lazima mabeki usiku wa wote na walale wanakurupuka, kwa sababu unapolala na unajua una mchezo lazima usiku ifike ukurupuke, kwa sababu Mayele lazima fanya ufanyavyo lazima utamuota, sio mtu mzuri. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia vitu kama hivi. Kabla ya hapo nitakuja kuhadisia kwamba ipo Yanga iliyokuja kucheza katika kizazi hiki tunakiita, sio kile cha zamani kilichokupo mpaka sasa hivi ukija kuweka sijui ile nahisi miaka hiyo 93 ambayo kwa sijui watu wanaosema kurudi nyuma, ukiweka mkanda wenyewe ulikopo unaonekana kama mchele, ushaikuonaga unashaka zile TV za zamani. Lakini sasa hivi unawezekana ukaingia hata kwenye historia ya wajukuu ukawahadisia, ukaonesha hata katika mitandao yetu, na ukawezekana kulizika kwamba kweli babu anachotuhadisia mpaka leo tunachokiona ni kweli. Kwa hiyo Yanga sasa hivi naiona ni Yanga ya baraka na Yanga ya neema.
Nikushukuru sana mzee.
Shukrani pia.
Bwana, umemsikia mzee wa Njiwa kile ambacho amekizungumza hapa kuelekea fainali hizi mbili ambazo tayari Young Africans kwa macho yake mawili amezitinga. Endelea kufuatilia Supa TV kwa wakati wote, atakuwa na Mejuma maarufu Super Sub Striker. Mike hii ipo kwenye mikono salama. Kamera pia iko kwenye mikono salama.